Sasa tunaingia katika siasa. Wewe mwanamke, wewe ulikuwa kwanza upande ule wa Raila Odinga, ni kama sijui ni babako ama ni mlezi mwingine kutoka huko huko serikali ya kitaifa, mlikuwa hivi mkishauriana, akikuaminia kwamba ana jembe na mpini wake kutoka huku mkoa wa Pwani, na ameshawahi yeye mwenyewe binafsi kusema bwana Mekatilili wa Menza alifufuka tena, ni huyu Aisha Jumwa. Mlifanya naye kazi kwa ushirikiano mzuri. Hebu niambie tofauti zenu zilikuja kwa sababu ya handshake ama kulikuwa na mengine tulikuwa hatuyafahamu huko nyuma pazia?
Umfanya hilo swali unauliza ni nzuri sana. Kwanza nataka kuweka jambo hili sawa, ya kwamba mimi Aisha Jumwa vile wanavyosema, kama si Raila nisingekuwa hapa nilipo, ama nisingekuwa katika siasa. Nataka watu wajue leo ya kwamba Raila alinikuta kwa siasa. Nilikwambia niliingia siasa 1997 kwa KANU na sikuwa na Raila Odinga.
97.
Nimekwambia nilikuwa KANU na kina Moi, kina Biwott, kina Katanangala.
Kina Biwott.
Kwa hivyo Raila alikuta mwanasiasa aliye mkakamavu, aliye na umahiri, na labda aliona Aisha is bold, fearless.
Okay.
Kwa hivyo wakaona hapa kuna mwanasiasa shupavu.
Ndio.
Kwa hivyo mimi nataka watu wajue kwamba mimi sikukuzwa kisiasa na Raila Odinga.
Hakika.
Yes.
Hilo huku kutoka huku Kilifi kaunti tunafahamu hilo.
Manake unajua wakisimama hata wenzangu kule Nairobi nasikia tu, oh, unajua Aisha Jumwa hangekuwa kitu kama si Raila Odinga. Raila Odinga mwenyewe anasema nilimpata Aisha Jumwa akiwa hata kuoga hajui.
Hapana.
Sijui alinipata mimi nikiwa diwani, tena mwenyekiti wa baraza, nikiwa katika siasa za enzi za kina Moi. Mimi nilikuwa nimeingia siasa. Kwa hivyo yeye alinipata 2013 nikiwa tayari mimi ni mwanasiasa mkomavu wa zaidi ya miaka 10 plus.
Sasa tofauti zilikuja wapi?
Tofauti za siasa ya mimi na Raila Odinga si ya kibinafsi.
Okay. Si ya kibinafsi.
Manake si ya kibinafsi. Na mheshimu kama kiongozi anayeheshimika katika taifa la Kenya. Lakini mahali ambapo tu mimi na yeye tulitofautiana ni kwamba ikumbukwe mimi nikiingia siasa za ODM nilimuona mwanasiasa anaitwa Raila Odinga kama mtetezi, kama mtu anayependa kusimama na haki, kama mtu ambaye akizungumza anazungumza maneno ambayo yanamgusa mwananchi. Nisijue kwamba ni utapeli na lugha ya kisiasa, kwamba yeye alikuwa amekuja hapa Pwani kutuambia Uhuru Kenyatta, mtu na jina lake, hafai, mashamba ya Wamijikenda na mashamba ya Wapwani yameenda na Uhuru, si wa Kikuyu, Uhuru Kenyatta.
Hakika. Ndio. Maskota wamejaa.
Maskota wamejaa, na mmoja aliyetuathiri zaidi sisi ni rais ambaye yuko hivi sasa, na hiyo ni kauli ya Raila Odinga. Na mimi nakwambia, unaona hapa tulipokaa ndipo alivyokuja kaa yeye. Hii tamu ya pili ndipo alipokuja kaa kutuambia na kutukoroga tukiwa na Amason Kingi na nani, kwamba sisi lazima tusimame kidete, tutetee haki zetu kutoka kwa kina, kwa nani? Kwa rais aliyepo, kutoka Lamu mpaka kutoka Vanga mpaka Kiunga, kwamba sisi tumeonewa na tumeibiwa, tumeporwa.
Ndio. Na alikuwa
Hata Galana Kulalu ile iliyekwa hii barabara, unaona hii barabara ya lami hii ambayo umepitia, yeye alikuja akasema haiwezi kusaidia mtu yote hii barabara isipokuwa inaenda moja kwa moja mpaka shambani Galana Kulalu, na hilo shamba si kwa sababu ya mtu mwingine, ni kwa sababu ya Uhuru Kenyatta.
mradi huo. Ndio.
Kwa hivyo mashamba yetu yataisha.
Kwa hivyo ndio.
Si barabara inapitia hapa kwangu, niliwafanya hawa Wamijikenda kutoiona hii barabara kwa kisa ni hicho tu, kwamba si yetu, yatengezwa kwa sababu inaenda shambani kwa nani? Kwa Uhuru Kenyatta. Na hayo mashamba tumefuku, si Mpeketoni, Galana Kulalu.
Mpeketoni.
Kwa hivyo hayo mashamba tusipojitahidi, si mambo ya mambo na food security, si mambo na nini, ni mambo na kwamba hilo shamba litaenda.
Tano.
Tukiambiwa hivyo sisi kama viongozi unatuonaje? Lazima tusimame kidete, tukamwamini.
Tupambane.
Lakini baada ya kuamba hayo yote yamefanyika, kilichofuatia, yule yule aliyekuwa akimkashifu, yule yule aliyekuwa akisema kazi zetu za poti amezichukua, yule yule aliyekuwa akisema mashamba yetu yameenda, yule yule ambaye alikuwa anatuhujumu kusema Wamijikenda hatuone katika serikali, vyeo vikipeanwa sisi tumetupwa, ndo akaenda akahandisheki naye.
Mimi nakuapia na hii nakwambia ni ile ukweli. Kwa sababu nilipojitoa mimi kupinga Uhuru Kenyatta, sababu ni Raila Odinga katupa haya maneno ninayokuambia niliyoyasema. Nilizunguka hii pwani, nilizunguka hii Kenya. Vile ninavyofanya sasa, ile nguvu niliyoko nayo ndio nguvu ile ile niliyoitumia. Raila akikaa kwa chopa kiti hiki, mimi ninakaa hapa. Wajir, wapi, wapi, kila mahali. Mimi mwanawe Winnie na wengine wote walishuka hapa Malindi kuja kurekodi nikiimba Salama Salama Jubilee.
Ndio.
Ili kila mkutano atakao kwenda, ile rero ni rero, wakati huo ilikuwa yaimbwa Salama Salama, mimi ndo naimba, alafu Raila Odinga aongee. Kwa hivyo haikuwa siasa ya urais, ilikuwa siasa ya kusema sisi kama wapwani na mimi kama Aisha Jumwa lazima tuwakomboe watu wetu.
Hakukaa na nyinyi kikosi chake cha kinachowakilisha sehemu tofauti, akawaambia bwana, kuna hili jambo linatakiwa lifanywe, nataka kufungia katika handshake.
Sasa ndo nakwambia ile handshake ilipofanywa nilikuwa saluni mimi. Mimi nakwambia alipotoka pale Harambee amempa mkono Uhuru Kenyatta hivi. Nilimwambia yule mtu alikuwa anatengeneza ngoja kwanza. Yule msichana alikuwa anatengeneza saluni.
Ndio.
Nilivyoshtuka. Kwa sababu alikuwa anasema tutasema nini sisi ambao tulipita hii Kenya tukizungumza kuhusu yule Uhuru Kenyatta, vile tulivyokuwa tumeambiwa alivyo mbaya.
Kwanza huku pwani.
Kwanza sisi, wacha hii Kenya, sisi tulikuwa tunasema sisi tutasema nini? Kwa sababu Raila ndio yule, sisi tumeizunguka hii pwani tukimkataa ule Uhuru Kenyatta, na ilionyesha kwa numbers hapa Kilifi County 95% tulideliver kwa ODM, kutoka gavana mpaka ma MCAs, viti vyote mimi nakwambia kwa ODM.
Ndio. Viti vote vya MCA.
Sababu ni nini? Ni haya tuliokuja kuambiwa, tukamchukia Uhuru, tukachukia Jubilee. Sisi hatukuambiwa chochote, hatukuitwa tukaambiwa chochote, tuliona tu watu wanaendelea, watu wanaendelea, watu wanaendelea. Basi tukasema maadamu ashaingia huyu kwa mlango ule wa juu na hapa chini si serikali ni wawili, si ni Uhuru Kenyatta na Ruto.
Ndio.
Basi kama kule juu yeye alifika akapiana handshake, na sisi tuliobaki twende wapi? Tukaenda hapo nyuma yake hapo kwa Ruto, na sisi tukaenda tuka handshake. Sasa yule anaingia kwa juu na sisi tukaingia kwa upande wa chini. Sote tuomo serikalini hapa tuendeshe maneno.
Six. Wewe unasemekana kwamba walibembelezwa na ODM bwana. Haya, tulia Aisha, tutajua vile tutafanya tukiingia katika uongozi, lakini hukutaka kusikia. Ndio mengine akatoka kwamba labda ulinunuliwa na daktari
Tulibembelezwa na nani? Yaani kwa nini tusitoke kwenda wapi?
kwamba msitoke huku, msitoke ODM, msitoke chini ya Raila, manake ni mtu wake wa nguvu huku.
Mimi nauliza, Uhuru Kenyatta mwanachini wake ni nani? Deputy wake ni nani? Si ni William Ruto?
Ni Ruto.
Sasa kama alikuwa anaenda serikalini kutengeza mambo na yeye alienda kwa Uhuru Kenyatta, na sisi tukienda kwa deputy, serikali imvunjika wapi?
Kwa
Si tuko ODM, deputy ni rafiki yetu, deputy ni mwanachini wa Uhuru Kenyatta. Tukipanga tupanga sasa kama serikali ya kipanga panga tutu, sisi wote wale ni wa serikali, Uhuru na Raila na Ruto, na Aisha Jumwa na Raila ni wa ODM, tuko sote ndani ya serikali.
Rafiki wa adui yangu siri, rafiki wa adui yangu mimi.
Dhambi ilikuwa iko wapi? Si adui yangu.
Upande wako wewe mwenyewe, upande wako unavyoelewa haya mambo, kwa nini unaona Uhuru hakutaka kutimiza ile ahadi ya kwamba 10-10 kumpatia William Ruto?
Yeah. Unafiki. Unafiki.
Kivipi?
Kwa sababu mimi na wewe tumezungumza, tumekubaliana, umetoka kila mtu ukimwambia ya kwamba kii Kenya, ukizungumza ya kwamba miaka 10 yangu, miaka 10 ya Uhuru Kenyatta. Kwa nini? Miaka 10 yako, miaka 10 ya William Ruto. Lakini katika akili zako ni kwamba ulikuwa unasema vile kwa bidii ili huyu Ruto awe atasimama na wewe bila kukuacha. Manake dunia hii tunaishi na matumaini.
Alikuwa anataka kumtumia?
Alikuwa anataka kumtumia. Mimi kivyangu nitasema hivyo. Katika dunia mimi nakwambia watu wanaishi kwa matumaini kwamba leo uko hapa Ahmed Bahaji, kesho ninakwambia kwamba mimi nikiwa gavana wa Kilifi, Ahmed Bahaji, mimi nitakutoa KTN uwe hapa chief protocol wa Aisha Jumwa.
Naam.
Ndoto itimie.
Ndoto itimie. Si mimi nishakwambia na nishakuweka matumaini.
Hakika.
Utafanya bidii zako zote. Kama ulikuwa labda wasema mimi nitafanya hivi, lakini hapa mimi pia nishahidiwa kwamba mimi nikipata, Aisha akipata basi mimi nitakuwa hivi.
Kupata kwake ni kupata kwangu, utamsupport.
Mwanadamu utafanyaje? Utamsupport. Kwa hivyo yeye alisimama. Ukumbuke kuna miaka 5 huko mbele akizungumza hayo maneno. Alikuwa anatafuta kipindi cha pili. So akisema hivyo, Ruto yeye alichukulia kwamba huyu amesema ni rafiki, ni ndugu, tumefanya wote pamoja vizuri, tumedeliver miaka yetu 5 ya kwanza, na mimi nitaingia morali kwa sababu legacy yake hata mimi itanisaidia kunienua kupata. Sasa mimi nimesema ni unafiki kwa sababu yeye alijua alichokuwa amemaanisha, lakini Ruto hakuwa yajua. Aliona tu kwamba hapa ni urafiki, ni undugu, ni mtu tumefanya naye kazi pamoja. Hakumsupport kwa kuwa ni Mkikuyu, alimsupport kwa kuwa anajua huyu ni mtu alikuwa yuwaweza,
Alimsaliti Uhuru, alimsaliti Ruto, unaweza kusema hivyo?
tena bila kufikiria mara mbili. Ule ndio usaliti ambao katika huu ulimwengu nilithibitisha kwamba kweli usaliti upo. Aliufanya Uhuru Kenyatta na hana sababu yoyote.
Na wakijite
Mimi nakwambia hawezi kusema ati Uhuru Kenyatta alisema tufanye kazi ndio tufanye nini. Ni kazi gani aliyomtuma William Ruto
alisema walipoingia ofisini siku ya pili yeye alianza siasa.
kama alivyoanza 2013 na 2017 akimtafutia?
Sasa tuje
Manake okay, si kwamba ni siasa, lakini Ruto alikuwa anafanya kazi. Enda hapa kafungue maji, kafungue barabara kule, nini mkafanye hivi. Hiyo zote ilikuwa ni kwa sababu ya mwananchi. Kaongea na wafanyabiashara pale, nenda kwa conference ile, nenda ngambo huku, nenda kafanya. Hayo yote ilikuwa ni kazi ambazo zinafanywa chini ya hawa watu wawili.
Huyu bwana alikuwa anapoteza hapo kwa kura 800,000 na hesabu kama hiyo. Wanasema sasa hivi bibi harusi anayekipiganiwa na kila mmoja ni Mount Kenya, ndio mwari huyo.
Mount Kenya ndio mwari.
Na zile kura zake milioni 6. Sasa hii move yao ya kwamba Martha Karua wamemweka kule na nyinyi upande huu pia na kuna Gachagua, sio? Wanasema kwamba kule wakipata 30% kwa sasa mata 50 huko nje vibaya mno sana. Je, watapata kura ama jamaa wanawachezea shere?
Nikuulize, mimi nataka nikwambie, Martha Karua alisimama urais. Central ilikuwa ama haikuwa?
Ilikuwepo.
Alipigwa kura ngapi?
Hazikufika hata 100,000.
Ehe. Na hivi sasa wale wa Central, wale ndugu zetu wa kule Central hawashindani na Martha Karua.
50,000. Ndio.
Wanashindana ama wanapigia kura katika ushindani ni wa Raila Odinga na nani? Na Ruto.
Na Ruto.
Sasa yule Martha yuko kule na yule Martha yuko pale, lakini wale wanajua wanayeshindana naye ni Raila Odinga.
Kuingia sasa kwa upo wewe na wenzako wawili hao. Kazi kubwa ile. Hebu niambie unategemea nini kwanza? Alafu niambie kuko vipi huko.
Mimi ujue mimi ni mwanasiasa na wale ninaoshindana nao katika kiti cha ugavana, madume wawili ama wengine hata sijui ni kina nani, lakini hawa madume wawili nataka nikwambie, tukiwafuatilia katika historia zao za kisiasa, wengine hata wamepotea.
Ndio. Madume wawili.
Mtu kama Wapaa alianzia wapi? Anajua lipi katika siasa? Alikuja tu akapiga nduru miaka 2, nipe new senator, jua halijachwa asharuka, nipe new governor. Sasa huyo ni mtu anaweza fuatwa?
Ngoja hapo hapo. Alafu na yeye alikuja kuungana na chama chenu. Wakati wa ile presentation pale tuliona paka akiburutwa huko na Duale. Sasa inakuwaje? Yuko kwenu na nyinyi ama?
Mimi kwanza, mimi pia nataka wasimame siku moja waseme wako wapi, kwa sababu hivi tunavyoongea hawajulikani wako wapi katika siasa zao na video zao na nini. Kila siku wao wanasema nipigieni mimi, huko juu chagueni. Sasa wako wapi? Billboard zao, material, campaign material zao, wao wenyewe wanasema wako Kenya Kwanza, lakini campaign material ziko inawezekana, inawezekana hawako Kenya Kwanza, hawako independent.
Wanataka kusema hawajijui, hawajitambui.
Sio nakwambia hawa hata wamekuwa confused, hata hawajulikani wako vipi. Party leader wao hata sijui yuko wapi sasa, hata si yuko
Kingi Amason Jeffa Kingi, umesema wewe hutaki hata kufanya naye kazi, yani huamini kabisa katika sera zake wala misimamo yake. Unaona hakufanya kazi nzuri kama gavana miaka 10 Kilifi.
sasa. Wacha kufanya kazi.
Gavana wa Kilifi yuko kwenye makaratasi peke yake, lakini ground hawakuonekana miaka 10. Mimi nimezunguka hii Kilifi County. Ukimwauliza gavana ni nani, wengine wanataka kuambia ni Aisha Jumwa. Maajabu, kama unavyocheka wewe pia nilicheka, lakini mimi sikucheka, mimi nilidangana. Yaani watu hawamjui kama yuko. Sasa hiyo kama watu hata hawajui yuko, na wewe watu wa Swahili wanasema asiyekujua hakuthamini.
Hakuthamini.
Sasa yeye kama hawa watu wake hata hawajui, yeye mwenyewe watu hawajui hata kama yuko. Sasa atawajuaje mpaka wafanyie kazi? No wonder sisi tunakaa kila wakati tukitoka, wakati watu wanakuwa ranked in terms of performance, Mkia atakwambia namba 43, na si uongo, ni ukweli.
Huku ni mkiani.
Manake gavana kwanza hayupo, yuko kwa makaratasi. Kwa Rahamani uko na 47 counties, kwa Rahamani tuko na 47 counties, lakini jina lake liko kwamba Kilifi County ina gavana yoitwa hivi, lakini ground hayupo. Kwa hivyo kama kutokuwepo yeye kumefanya sisi kama watu wa Kilifi kukosa kila kitu.
Sehemu za hapa hapa propaganda nini mmeclear upande wa nini, mko sawa, masomo yako, degree yako hiyo haina, huna kesi nayo, na upande ule wa kesi nyingine ulikuwa wamekuwekea
Yes. Kabisa. Kotini kule za kotini zitaendelea ya.
itaendelea baadaye, zitaendelea baadaye. Unaona huwa hazikutilii doa katika masuala yako ya upiganiaji wa kiti chako,
Mimi hazinisumbui.
hizo kesi ambazo zipo.
Hizo kesi hazinisumbui, na ndio maana unaona zilikuwa adjourned, nikaambiwa sasa mwende mkafanye siasa mpaka mmalize. Ingekuwa ni kesi zenye uzito watu wange adjourn katika misingi hiyo. Manake walienda pale kila kukicha wanasema tutaka kuleta ushahidi mpya, wakaambiwa basi sasa nyinyi hatulieni kwanza, mwacheni huyu, nendeni turudi hapa mwezi wa 9.
Turudi hapa mwezi wa 9 tu tukanini.
Ni vile tu ni kesi ambazo najua mimi am a law abiding citizen na sipendi kuingilia vitu ambavyo viko live kotini. Yeah, pia sheria inanikataza vile vile.
Sheria inakukataza. Kwa hivyo tunategemea uchaguzi wa aina gani huku?
Tunategemea kwanza, mimi Aisha Jumwa, uchaguzi wa amani, I mean kampeni za amani na uchaguzi ambao nina hakika utafanyika kwa amani.
Ndio.
Ili mshindi akishinda awe ameshinda kwa halali na yule atakayeshindwa naye awe ameshindwa halali. Tupeane mikono, tushikane pamoja, tuendeleze Kilifi County yetu.
Hii mirindimo sasa tu kando tukimalizia, ambayo unachekesha watu kweli kweli. Pengine umetaja masuala ya viuno hivi. Huwa ni personal ama bado ni pale pale katika kutia mambwembwe tu ya kisiasa?
Hanjam. Unajua watu wanataka kuona mtu ambaye ako live, mtu ambaye ukifika mahali panakuwa live, mahali ambapo ukifika watu wanakuelewa. Unajua kuna lugha nyingi za kumwelewesha mtu.
Ndio.
Unaweza imba mtu akaelewa huyu anasema nini. Unaweza ongea akakuelewa ukanyamaza kabisa na akajua huyu pia anakupa jibu.
Na kuna si fikra ama ni propaganda watu wasema kwamba Aisha Jumwa anajitokeza kama mwenye nguvu zaidi ya mwanamke anayotakiwa kuwa nayo vile katika kuzungumza, anaweza kuambia wanaume oh, nitafanya hivi.
Sasa
Hiyo kwa Wamijikenda hawapendi hivyo, ni kweli?
unajua mimi naongea kama mimi, lakini sasa wale watu wanavyo, unajua kwanza number one, kiwango nilichofika mimi katika siasa katika wa Mijikenda inashangaza wengi. Watu wanashangaa. Wamezoea tu mwanamke akiongea aongee kama ambaye yuko jikoni. Ulimwengu huu ni tofauti, kiwanja hichi ni tofauti. Kwanza number one ni utetezi kwa watu wako, na hakuna vile utakaa. Siasa sio kupapasana. Siasa sio kupapasana.
Lazima uwe
Mahali unatakana kutumia diplomasia, tumia diplomasia. Mahali ambapo lazima uonekane kwamba hapa umekuja, lazima uonekane kwamba hapa umekuja. Na hicho ndicho kinachowashinda hawa ndugu zetu. Waoga. Wakipigiwa mguu hivi na meza, kila mtu
Kwa hivyo siasa ya huku na
Ndio maana unaona hii pwani ina wanaume wanasiasa wanaotembea na miguu yao, walio na vyeo mpaka leo, lakini hawatajwi, anatajwa aliyekufa, Karisa Maitha.
Kasema hivi.
Sasa wewe jiulize, watembea una cheo, hakuna anayekutambua. Aliyekufa anatajwa. Huo na maana gani?
Poti yetu inasema operations inapelekwa Naivasha huko. Ni swala ambalo limeingiza njaa Mombasa hata kabla halijaanza kutimizwa kwa 90%.
Imefanya Mombasa imekuwa gofu. Na si Mombasa tu, imetembea mpaka zaidi ya Mtito Andei mpaka Nairobi. Hiyo njia yote hivi sasa watu wanahangaika.
Daktari anasema akiingia litafanywa jambo katika hilo.
Na tunampa kongole na tunamwombea sana aingie.
Inawezekana kuzibadilisha sasa operations ambazo zisha
Inawezekana, hakuna kitu ambacho hakiwezekani chini ya jua, hakuna. Kwa hivyo kilichofanyika makosa kurekebishwa lazima kirekebishwe. Na sheria zipo. Sheria zinatengenezewa mwanadamu, sio mwanadamu na sheria. Kwa hivyo hivyo ndivyo vilivyo. Kwa hivyo kama kuna sheria zilikuwa zimewekwa na ni holela, kwanza hizo agreement ambazo zimefanyia zinafanya kufichuliwa kama dawa kimoja kimoja. Wakati na huo tuta demand William Ruto aziweke wazi, tujue ni zipi na kama zinanyonya mwananchi na kama zinaumiza mwananchi na already zinaumiza wananchi, lazima watu wata review. Ndio maana kuna ile bunge pale. Bunge na kazi yake ni kutengeneza sheria, ku review na kuhakikisha ya kwamba kama ni mpya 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 inatengenezwa mpya ama tuna amend.
Haya, tukimalizia, una mpango pia unasema utakuwa bishop, nataka kuwa mhubiri baadaye
Yeah. Sauti ninayo, kipawa ninacho, Biblia nilimeza kiasi.
Biblia unaifahamu vizuri.
Kwa hivyo
Mstari gani unaupenda unakusukuma katika Biblia ule kwamba unakufanya na asubuhi ukiamka ukikumbuka hiyo good to go?
Joshua 1:9, Joshua 1:9 inasema ya kwamba mimi nisiwe muoga.
Ikisema
Mungu ananiamuru kwamba mimi nisiwe muoga kwa sababu yeye yuko pamoja nami kila wakati. Kwa hivyo niwe mjasiri na siogopi chochote.
Na Mungu apende wanyonge.
Na Mungu hiyo sasa ni inakuwa ni gani hiyo nilisema wewe?
Na pia katika Qur'an umesikika sana ukitoa aya juzi, hebu tuambie kuhusiana na ile kullu
Kullu maarufi sadaqatu, kila jambo jema sadaka.
kimaanisha Kwa hivyo unapenda mambo mema.
Makuleli haka wa ikanamura, tuseme ukweli japokuwa ni uchungu.
Haya. Ndio. Mashallah. Kitu gani kinakukosesha usingizi?
Mimi sikosi usingizi. Sikosi usingizi. Kwa nini nikose usingizi? Kwanza mimi ni usingizi papa. Mchana mzima mimi silale kwa sababu niko busy. Lakini ukichelewa sana saa 3 mimi nishalala.
Na huna stress aina yoyote ukipambana nazo unafanya?
Unajua stress mimi nikiwa nina jambo ambalo linanitatiza, sikudanganyi, mimi ni muombezi. Mimi saa 8 naamka.
Si huu ni wakati wa siasa huu na unapigania hiki kiti. Wakati mwingine.
Mungu ananipigania, mimi sipiganagi mwenyewe, napiganiwa na Bwana.
Ala.
Kwa hivyo hivi vita ukiwa peke yako huwezi. So my strength and my pillar Maulana.
Maulana. Sasa umesema mume mlishachana, mahari yake ukampa mwenyewe.
Mume kampa mume, kampa mahari yake.
Na wataniuliza, sitaki kutukanwa mimi Twitter. Utabidi ujibu mwenyewe. Je, una mume mwingine ama hivi ndio umeamua ni single mpaka?
Mimi sina mume. Mimi niko single na mingle tu.
Okay. Kwa hivyo wanaotaka kutuma CV zao wanaruhusiwa.
Nani ambaye ana uwezo wa kutuma CV?
Kwa lipi? Na wewe ni mwanamke.
Haya, mwenye kuweza basi, mwenye mbavu
Sema simba wa mkali, simba jike, lakini na tena na
anatiwa mimba.
mchumba yuko.
Niache.
Haya, tumalizie basi, uzungumze sasa na wakazi wako wa Kilifi, alafu pia utoe ujumbe wako, uchaguzi ndio huo. Lakini kwanza zungumza na wakazi wa Kilifi.
Yeah.
Kwa nini wakuchague wewe?
Mimi nataka nichukue nafasi hii niwaambie wakazi wa Kilifi ya kwamba tuna siku 30 labda na 5 hivi zilizobaki, na mimi nawarai na waomba na wasihi ya kwamba Aisha Jumwa, msichana wenu, kiongozi aliye na tajriba, aliye na taaluma, aliye na experience ya kutosha, na waomba kura zenu. Tarehe 9 mwezi wa 8 tujitokeze kwa wingi, tulete mabadiliko ndani ya Kilifi County, tuangalie ya kwamba kiongozi gani ambaye anaweza kutufaa. Sana sana mimi siangalii jinsia, naangalia nani anaweza kuwa kiongozi wa kutufaa, na mimi nina imani ya kwamba mimi Aisha Jumwa Na ile tajriba ya uongozi na zile nyadhifa ambazo nimekuwa nazo mpaka hapa nilipofikia zimenipa experience ya kutosha, exposure ya kuweza kurun hii county government ya Kilifi, na nitakuwa kiongozi ambaye watu wangu watanifikia, tutashauriana ili kuendeleza Kilifi yetu pamoja. Yeah.
Haya, mlo wako unapenda ni favorite dish? Sima na
Mlo wangu mimi ninaupenda, my favorite dish ni sima tu. Hivi ninavyokuambia nina machungu kweli kweli na Uhuru Kenyatta na Raila Odinga kwa kuongeza unga shilingi 250.
Unga shilingi 200 la.
Kwa hivyo mimi kama mnanisikia sauti yangu, muna uwezo, muna nguvu, punguzeni unga, watu wanateseka. Punguzeni unga, punguzeni mafuta, watu wanateseka.
Haya, asante sana. Waswahili wanasema unaposikia unasahau, unapotazama unakumbuka, lakini unaposhiriki, unaposhirikishwa unaelewa. Leo naweza kusema nimemwelewa vizuri sana Aisha Jumwa akiwa anagombea kiti cha ugavana hapa Kilifi. Na tathmini ya mazungumzo yetu anakuambia Mungu pia hata hapendi uoga na unyonge. Kama una jambo lako lisimamie, pambana na uwe mkomavu. Na dunia sasa haijalishi mwanamke wala mwanamume. Ni kama walivyosema Wachina wengine kwamba paka huwa hasifiwi rangi. Ubora wake ni wa kushika panya. Ndio alosema Aisha Jumwa kwamba ni uwezo wa kutumikia watu. Mimi naitwa Ahmed Bahaj, tumekuwa pamoja katika kipindi Ni Kipi Sijasikia. Natumai umejifunza moja ama mawili na pia umefurahikwa.